Mambo ni aje bro?
Kama kawaida.
Fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Bwana, kuna kitu ambacho hiki kimenifanya niweze kutafuta cha Shilole pamoja na Mange Kimambi kuweza kujibizana mitandaoni. By the way, umekisikia?
Nimekisikia na nimekiona, nimeangalia page ya Mange Kimambi, nikacheki page ya Shilole. Kwa kote nimeona kinachoendelea by the way.
Okay, sawa. So kwa maana HAS_BILLION labda ambaye anaweza akawa fahamu, ningeweza kumdokezea kidogo alafu then tuweze kuliangalia kwa undani zaidi. By the way, unahisi nani ambaye ana makosa kati yao kabla sijawasogezea hao?
Mange Kimambi ana makosa, tena makosa ambayo tuseme ni makusudi kaamua kufanya lile kosa. Unajua hata kama kuna makosa ambayo ya kutokusudia, lakini kama kakusudia from nowhere uzu kuamka tu asubuhi ukamposti mtu fulani. Oh, unajua nikupe kitu kimoja. Kwa imani ya dini yangu mimi ninavyonituma ni kwamba ndoa ama mahusiano hayachagui umri. Na ushawahi kusikia story kwamba mahusiano hayana umri maalum. Unaweza ukapendwa na mzee, ukapendwa na kijana, ukapendwa hata na mvulana miaka 18. Kitu ambacho natakiwa ana mapenzi na wewe, anakupa heshima ambayo unahitaji. Kwa hiyo usema oh, ukaamka tu asubuhi kwamba Shilole kwamba wewe unalelewa, wewe unachunwa, wewe labda vitu kama hivyo. Una makosa, huwezi kuambia mtu from nowhere. Unajua kitu gani ambacho anapewa na Romi? Au unajua Romi ni mwanaume mwenye akili gani? Au unajua Romi pale alipo sasa hivi Shilole kachangiwa asilimia ngapi na Romi kufika mpaka pale alipo? Huwezi jua from nowhere, huwezi kumchena mtu afu kwenye umati wa watu. Instagram imedownloadiwa na watu zaidi ya bilioni 1 duniani. Unaweza kuona, na kitu ambacho siku hizi kimekuwa kikubwa sana ni kwamba kwenye Instagram pale kuna sehemu za kubonyeza ukaona lugha imebadilika. Ushaelewa mtu ambaye
Translation ya lugha fulani hivi mtakasoma mtu mwingine ambaye hafahamu Kiswahili labda.
utafahamu. Shilole ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi, amewapa vijana ama ana influence watu wengi duniani. Kuna wasichana ambao wako labda Nigeria, wako Kenya, wako South Africa, wako Gaboni. Wanaposikia Shilole ni mwanamke ambaye anafanya muziki lakini pia ni mama ntilie na anafanya vizuri sana kwenye biashara zake za mama ntilie.
Yaani kwa ufupi ni kama mwanamke ambaye ana inspire.
Ana inspire watu wengi sana. Unajua mtu akiona posti kama ile ya Mange Kimambi anasema ah, kumbe Shilole ndo tabia yake, anatafuta pesa alafu anahangaika na vijana wadogo wadogo. Kwa kwangu mimi sijapendezwa nacho na watu wengi hawajapendezwa na kile kitu. Yeah.
Sasa ngoja tuwasomee wana HAS_BILLION wanaweza kusikia kile ambacho kimeweza kujitokeza. By the way, nadhani wameshakisoma.
Yeah, nimekisoma na nimekielewa kwa upande wangu mimi.
Yeah. Nitaisoma kwa haraka sana. Mwana HAS_BILLION Shilole, Amini Mange Kimambi alikuwa ameandika hivi. Au unaweza kuwa unaisoma kwa sababu wewe ndio uko mbele ya kamera pia ili waweze kuona pia kile ambacho kinaendelea.
Mange Kimambi posti hivi, Shilole my dear. Hivi kwa nini lazima uolewe jamani eh? Inasikitisha hivi. Unatumika na hivi vitoto mpaka lini? Hizo hela za kuolea hao vijana wenye mama zao si waekewa nao saving beki. Hivi bongo tuseme wanaume hakuna kabisa. Yaani kasisitiza ile kabisa ina double A tatu.
Yaani kumaanisha kwamba yani Shilole amefeli kuchagua yule.
Yaani wanaume ni kwamba amekwisha kabisa. Akaambia yaani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole anakosa kabisa mwanaume wa maana hadi inabidi aleki mtu ili akiite mume. Sasa hapa kaeka alama za kuuliza.
Na akiite mume. Unajua pia kusema kiite mume ni kama kimtu akiite mume. Yaani ni kama mtu ambaye
Ya, sasa kama mtu kama mimi nimependwa jamani na mtu ambaye kanizidi umri, kwa nitafanya jisikie vibaya. Mapenzi hayana umri. Akashuka tena chini akasema jamani kuolewa sio lazima. Ha! Alafu humjui mtu hujui mtu mnajizibia kupata wanaume wenye maana. Kuolewa fasta hivi vijitu vya ajabu. Ni bora uwe single muda mrefu kusubiri mwanaume mwenye maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu.
hapa nakwambia yani
Unajizibia bahati ya kumpa mtu ya kumpata mtu mwenye maana. Akashuka, jamani mimi siwezi. Uwi.
wewe jamaa mbea.
Sikiza mimi nasoma there. Uwi. Yani nibebe mtu hana kitu nianze kumuonga pesa zangu za matunzo ya watoto. Na mke huyu kwanza mtu hana kama kwanza mtu kama hana hela alafu kuna neno akaweka sio zuri ambao siwezi kulitaja hapa na kuanika anakuwa kama hawezi kutoka naye kabisa. Sijui kina Shilole wanawazaje jamani. Yaani unampa kila kitu mtu ambaye kuna maneno kaeka hapa sio mazuri sana. Ngoja turuka kidogo. Alafu kaenda ui ni naona posti kidogo hapa kaandika maneno ambayo sio mazuri sana mtazamaji wetu.
Yaani kwa kifupi ni kama alikuwa anamshusha sana Romi na Shilole mwenyewe.
Na hata yeye mwenyewe pia akajishusha, huwezi kutumia maneno ambayo sio mazuri by the so maneno kibusara. Jua Mange Kimambi pia anatakiwa atambue kwamba kuna watu wanamfuatilia, wanapenda ya kuna watu wanapamua.
Na ni positive pia kwa
Kuna mtu mwingine anaongea vitu ambavyo vina maana sana Mange Kimambi, muda mwingine vitu ambavyo anaona kweli ni real.
anajiripua.
Anajilipua sometimes. Sasa kwa hii lugha ambazo amezitumia Ngoja ni
Hebu jaribu kuangalia sehemu nyingine ambayo labda itakuwa salama.
Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Yani mwenyewe ndo dada wa taifa najiita. Sasa huyu ndo atakupiga kuvunja na kiuno. Wanaume sio na hela huwa wana wivu ile mbaya na kutwa akugande ili achunge ugali wake. Embu kaa single ulee watoto wako. Mbona kina Faisal wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo. Ah, jamani hii kauli sijaipenda kabisa, vinuka mkojo.
Yeah, of course, da, ni kama udhalilishaji fulani hivi, japo inakuwa ileti picha nzuri kiukweli,
Ya, huwezi kumuita mwanaume kinuka mkojo brother. No, maana kinuka mkojo ni nini sasa? Nataka nifahamu. Mtoto mdogo ambaye anajikojolea anaamka asubuhi.
ambaye anakuwa bado ni mdogo sana. Lakini pia hebu tuangalie sehemu ambazo ni positive, then tutaruka. Kama itakuwa na maneno makali sana tutaachana nayo.
General akasema tu mbona kina nilio wakina Fedhali wamekaa bila wanaume eh? Na mbona Mange Kimambi tupo tu, mnadhani dada yenu siwezi kutafuta ndoa ili niwalingishie nimeolewa, ila no way, bora nife single na ikibidi. Kuna neno hajatumia sio zuri. Ngoja nishuke. Jamani, wanawake wa Tanzania, acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This 2020 mwanamke kuolewa sio lazima, mambo ya kizamani hayo. Akaandika pale inafutwa. Comment ziko nyingi sana, comment zipo karibia 5,000.
Na ina muda gani mpaka sasa hivi? Maana mwanzoni wakati naiona ilikuwa na dakika chache.
Sasa hivi na masaa 6. Baadhi ya comment, kumza ka comment my photographer.
Na ni moja kati ya single mpya ambazo za Shilole ameziachia very recent.
Inafanya vizuri sana. Ikanibidi pia niangalie post nyingine. Kuna post nyingine akapost Shilole ambayo inamuonyesha Mange Kimambi, inamuonyesha Shilole picha zake ambazo sio nzuri. Ili ni jibu ambalo alimjibu baada ya Shilole kupost. Ngoja tuingie sasa kwa Shilole.
Yeah, mwanamuziki, twende kwa Shilole tuweze kutazama kile ambacho Shilole naye atakuwa amekiandika hapa na kuweza kuzungumzia kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiposti. By the way, nadhani umeshaipata.
Yeah.
Okay, tuanze.
Shilole kaandika vitu vizuri sana. Kuna muda ukifika, pesa si kila kitu, ila fahari ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa hiyo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kwa kutegemea vibabu. Dhambi hiyo naiepuka. I'm young, I'm beautiful and I'm full of energy. Penzi la kudandia dandia ama kushare na mababa au vibabu vilivyooa siwezi.
Yaani hahitaji kuwa wanasemaga ni mwanamke kwenda kwa hahitaji kutafuta sponsor wanasema.
Sponsor kusheshea, unakuta mtu kaoa alafu mimi tena nikae pembeni mchepuko, eti mradi nataka nimchune mtu ona.
Jengewa nyumba, gari ya kutembelea nini, hataki hizo.
Bado unashare mapenzi, maradhi yamekuwa mengi sana siku hizi. Akashuka hapo. And beside Romy ni above 30, yani Romy ana miaka zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Tena mwenye shughuli zake za kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyomtafsiri. Samahani dada yangu, hayakuhusu. Wapo wanaotapatapa huko nje. Kumpata mwanaume wa kumpa walao kikombe cha chai usiku na hawapati. Kiukweli hao mababu hurudi kwa wake zao giza likiingia. Ndio maana hata wewe wamekutokea, ndio maana hata wewe yamekutokea puani na kukutelekeza ughaibuni. Nimestirika, hicho ndicho ninachojua. Yasiyokuhusu usiajazie masusu. Akaandika hapo, kwako wewe mraji wa juisi, mrija
Wale isome vizuri alafu tuendelee nayo.
kwako andika wewe mraji, kwako wewe mraji wa juisi. Ni wako mdogo ni mdogo wako Zuena from Igunga Suni, tutaonana baadaye.
Yeah, so mwanamuziki nadhani umesikia kile ambacho amekisoma. Moja kati ya watu ambao of course wanaofahamu muziki, wanaifahamu industry vizuri. Sasa mara baada ya kuisoma hiyo, hebu nipe maoni yako.
Comment hapo nimeiona, kuna mtu anaitwa Mariam Mayunga akasema safi shishi mwananchi mwenzangu, shishi mwenzio kakwambia ukweli umepanic.
Ya nani?
Kuna watu baadhi pia wamemkosoa Shilole. Unajua sio kila mtu anakuwa na jicho la kuona positive, wengine kazi zao kuona negative. Alafu kuna watu unajua wapo tu hawakupendi. Unajua Shilole kuna watu ambao hawampendi na
Ambapo maana yake chochote atakachokifanya wataona kama vile anamkosea.
wapo watu ambao mdoto wanakunja tu, unajua. Sasa tukija kwa maono yangu mimi hapa, unajua nimeangalia post ya Mange Kimambi. Nilisoma mara mbili post ya Mange Kimambi. Nikafikiria kuna maneno ambayo aliyatumia sio mazuri, makali, hauwezi kuandika. Alafu siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa inatumika na watu wengi. Unajua sasa hivi kuna watoto wadogo wanafuatilia mitandao ya kijamii, labda mtu anataka tu angalie, labda mwangalie labda Diamond, ushaelewa. Ghafla akakuta katika post ambazo zina trend ni post ya Mange Kimambi.
Akasoma maneno kama yale. Unajua kesho na kesho kutwa taifa linajifunza nini? Unaona? Angalia Shilole alivyomjibu.
Ni salabu fulani hivi kumuonesha kwamba ameenjoy.
Maneno fulani ya kitaarabu yale.
Sema kuna hasira ujue. Au amejibu kwa hasira pia. Unajua
Hapana, Shilole hajajibu kwa hasira. Unajua mtu angejibu kwa hasira ungemuona
matusi, maneno yangekuwa mengi.
ya matusi, angekuwa maneno mengi. Ni mtu ambaye kasoma kile kitu na alifikiria na akasema mimi sasa hivi naelekea kuolewa. What next ni kipanic. Mwanaume wangu atanionaje? Inaweza kanipotezea na watu watasema okay, kumbe ile Shilole na Uchebe yalikuwa Shilole alikuwa anaongea sana. Ndio maana akaja akamtokea yale. Unaelewa? Kwa alifikiria kitu gani anatakiwa kuandika, kaandika kistaarabu sana. Mimi nimependa vile alivyomjibu na pale akasema kwamba mdogo wako Zuena from Igunga, soon tukutane kwa nani Biden.
Ni rais mpya by the way wa Marekani.
Ya rais mpya ambaye anaanza kufanya kazi rasmi mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo kwangu mimi naona Shilole hajapanic, kila Mange Kimambi ni mtu ambaye amekosea sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na